Ifahamu KGB, shirika la kijasusi la Urusi, dubu lililokuwa na nguvu na uwezo mkubwa zaidi duniani kwenye ulimwengu wa kijamaa. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Lia Mtu, mimi naitwa Ananias Edgar. Urusi ilipoundwa mwaka 1917, iliamua kuundwa kwa misingi ya ujamaa. Ujamaa uliojengwa kwa miundo ya ukomunist. Ukomunisti ndio ukawa moyo wa Urusi na Urusi ukawa ukomunist. Misingi hii ikalifanya taifa la Urusi kuwa taifa lenye maadui wengi duniani, hasa mataifa magharibi yakiongozwa na Marekani. Kufuatia hatua hii, Urusi ikaunda shirika la kijasusi ili kulinda maslahi na usalama wa shirikisho la Kisovieti ya Urusi lililoitwa KGB. KGB tafsiri yake kwa Kiingereza ni Committee for State Security. Lilifahamika zaidi kama shirika la ukusanyaji wa taarifa za siri ambalo lilikuwa linafanya kazi zake ndani ya muunganiko wa nchi za Kisoviet, lilipata kuwepo katika karne ya 20. Shirika hilo limebadilishwa majina tofauti tofauti na kufanywa maboresho zaidi ya mara tano tokea kipindi cha mapinduzi ya Urusi ya mwaka 1917. Jina la KGB lilikuwa jina rasmi kuanzia mwaka 1954 hadi mwaka 1991. Ila kiukweli shirika hili lilikuwepo muda mrefu hasa katika muundo wa kisiasa wa taifa la Urusi. Kazi za shirika ziliongezwa zaidi kutoka katika mambo ya siasa ambayo yalikuwa yakifanywa kwenye shirika la mwanzo lililoitwa Okhrana, lililokuwepo kwenye kipindi cha utawala wa Tsar Nicholas wa pili. Mwaka 1917 Vladimir Lenin aliamua kuunda shirika la kijasusi la Cheka kwa kutumia mabaki ya shirika la mwanzo la kijasusi lililoitwa Okhrana. Ili shirika la KGB lililoundwa baadaye lilipokea majukumu kutoka kwenye hiyo taasisi ya kijasusi ya Cheka ambayo yenyewe ilikuwa na majukumu hadi ya nje ya Urusi katika kukusanya taarifa za kijasusi na pia kulinda siri za Kisovieti na ikiwa ni pamoja na kukusanya taarifa za mataifa hasimu ya nje. Turudi nyuma kidogo, mwaka 1880 Tsar Alexander wa pili, mfalme wa Urusi wakati huo, aliunda idara ya polisi kwa ajili ya taifa la Urusi, ambayo kwa wananchi wengi wa Urusi shirika hilo lilitambulika kwa jina la Okhrana. Majukumu ya mwanzoni ya shirika hili lilikuwa ni kuchunguza, kujipenyeza na kuzuia itikadi za siasa kali katika taifa hilo la Urusi katika kipindi cha karne 19 na 20. Kwa kuweka watu wa Okhrana katika makundi mbalimbali ya kimapinduzi, Tsar aliendelea kujulishwa aina zozote za mipango ya hatari katika utawala wake na kuweza kuzuia mipango hiyo kwa haraka zaidi. Mwaka 1908 na mwaka 1909, wanachama wanne wa kamati ya St. Petersburg ya chama cha Bolshevik Party walikuwa ni maafisa wa Okhrana. Nicholas wa pili alikuwa na uhakika zaidi wa kiusalama kwa jinsi alivyoweza kujipenyeza katika makundi ya kimapinduzi, na hili lilipelekea kupuuzia onyo la mapinduzi ya karibuni ya mwezi 11 mwaka 1916 kutoka kwa baadhi ya wanachama wa serikali yake ambayo ilikuwa inaelekea kuanguka mwezi Februari mwaka 1917. Zaidi ya wafanyakazi 400,000 wa viwandani wa jiji la St. Petersburg walichoshwa na hali ya njaa na mazingira mabovu ya kufanyia kazi. Katika maandamano haya, Tsar Nicholas wa pili alishindwa kuyazuia kwa sababu katika makundi yote ya kimapinduzi ambayo Okhrana walikuwa wanafuatilia mienendo na taarifa zao, makundi haya ya kimapinduzi hayakuhusika katika maandamano haya ya wafanyakazi kupinga utawala wa Tsar Nicholas wa pili. Maandamano katika miji, jeshi la Urusi liliamua kusimama pamoja na wananchi kupinga serikali wakati serikali inavunjika. Bunge la nchi hiyo Duma kuona hivyo liliamua kushikilia madaraka katika kipindi cha serikali ya mpito. Pia Tsar alilazimika kung'atuka madarakani. Katika kipindi cha miezi 9 kutokuwa na demokrasia kueleweka, iliwapa uhakika wa kina Vladimir Lenin na chama chake cha Bolshevik ambapo kwa siri waliweza kuunganisha nguvu zao. Baada ya mapinduzi ya mwezi wa 7 mwaka 1917 kushindwa kufanikiwa, chama cha Bolshevik waliweza kupata ushawishi mkubwa katika kamati ya jeshi la mapinduzi Ambapo mwaka huo huo waliweza kuvamia Winter Palace, yani jumba la utawala wa kifalme enzi hizo. Na jeshi la mapinduzi hawakupata upinzani sana kuweza kudhibiti Winter Palace, na hivyo Lenin akawa kiongozi wa serikali mpya ya Urusi. Lenin alikuwa anaamini zaidi katika mabavu au utemi, na hii ni kutokana na kuvutiwa zaidi na kikundi cha The Jacobs kilichoanzishwa huko Paris mwaka 1789. Hiki kilikuwa ni chama cha siasa chenye ushawishi mkubwa katika kipindi cha mapinduzi ya Ufaransa, na kilikuwa ni chama chenye itikadi kali na kilikuwa chama ambacho hawana huruma. Lenin alimteua Felix kama mwenyekiti wa baraza la People's Commissariat katika mambo ya ndani. Shirika hili majukumu yake ilikuwa ni kuhakikisha wanazuia na kuzima harakati zote za mapinduzi ndani ya taifa hilo, kwa kuhakikisha wanafanya kazi kwa kiwango bora zaidi. Baadaye Vecheka ilianzishwa kama mbadala wa NKVD, jina la Cheka lilifupishwa na watu tu wakati wa kutamka. Shirika hili lilikuja kuwa msingi mkubwa kwa KGB. Baadaye Lenin alimteua Dzerzhinsky kuwa mwenyekiti wa shirika hilo. Huyu bwana Dzerzhinsky alikuwa ni mchoraji ambaye aliwahi kufungwa jela miaka 11 kwa tuhuma za kujihusisha na njama za mapinduzi kipindi cha utawala wa Tsar. Hili lilikuwa ni chaguo la kwanza kabisa la Lenini la kumteua kwa mwenyekiti wa shirika la Cheka. Baada ya bwana Dzerzhinsky kuwa mzoefu kwenye nafasi yake hiyo, alianza kufanya mabadiliko ya kiutendaji na kimuundo ndani ya shirika la Cheka, ambapo aliamua kuhamisha makao makuu ya shirika la Cheka kutoka St. Petersburg kwenda jiji la Moscow, ambapo shughuli za shirika hilo la Cheka walizihamishia kwenye jengo la zamani la kampuni ya bima la All Russian Insurance. Shirika liliongezewa nguvu kutoka kwa chombo cha kuchunguza hadi kuwa na uwezo kukamata, kufungulia kesi na kuwa na uwezo kufunga watuhumiwa wowote. Pia Cheka walipewa uwezo wa kuongeza makambi kwa ajili ya kuwafunga wafungwa wote wa kisiasa na wengine wa kijasusi. Kabla ya kubadilishwa jina, shirika la Cheka walihusishwa na mauaji ya watu tofauti 500,000 tokea shirika hilo lianzishwe kwa ajili ya kuboresha mahusiano ya kibiashara na kiuchumi na mataifa magharibi, na hivyo shirika la GPU lilianzishwa kuchukua nafasi ya Cheka, ambapo kimamlaka lilikuwa chini ya NKVD na halikuwa na nguvu sana kama ilivyokuwa kwa Cheka. Lakini baadaye kwa shinikizo la Lenini, bwana Dzerzhinsky aliweza kubakia kwa mwenyekiti wa GPU na aliweza kufanya shirika la GPU kuwa na nguvu sana kama kipindi cha Cheka. Huyu Dzerzhinsky usishangae sana msikilizaji, ni yule Felix nilikuwa nimemtaja jana. Baada ya kupatikana kwa katiba mpya ya muungano wa Kisovieti mwezi wa 7 mwaka 1923, GPU ilibadilishwa jina na kuitwa OGPU, likiwa na lengo la mshikamano, ambapo Lenin alikuwa anataka kutimiza ndani ya taifa hilo la kijamaa kuwa wenye mshikamano. Na mwaka 1924 baada ya Lenin kufariki dunia, Joseph Stalin alikuwa kiongozi wa taifa hilo, na hivyo Dzerzhinsky ambaye alikuwa anamuunga mkono Joseph Stalin kipindi cha harakati za kupata uongozi. Kupitia hilo Joseph Stalin aliamua kumwacha abaki katika nafasi ya kuwa mwenyekiti wa shirika la OGPU, na baada ya Dzerzhinsky kufariki mwaka 1926, nafasi yake ilichukuliwa na Menzhinsky. Moja ya majukumu ya OGPU ilikuwa ni kuhakikisha wananchi wote wa taifa la Kisovieti wanautii, ambapo Joseph Stalin alianzisha mashamba ya ujamaa kwa wananchi wote kuhakikisha wanakidhi mahitaji nje ya OGPU. Baada ya kifo cha Menzhinsky mnamo mwaka 1934, ambacho kilikuwa ni kifo chenye utata sana, nafasi yake ilikuja kujazwa na Genrich Yagoda ambaye kitaaluma alikuwa ni mfamasia. Chini ya utawala wake OGPU waliweza kupanua maabara zake na walianzisha tafiti za kisayansi. Katika tafiti za kibiolojia na kemikali za kiangamizi, ambapo Yagoda mwenyewe alipenda zaidi kufanya tafiti za binadamu, akiwatumia wafungwa makosa mbalimbali. Baadaye Yagoda alikuja kuuliwa baada ya kukiri kosa la kufanya mauaji ya Menzhinsky ili aweze kushika nafasi ya mwenyekiti wa shirika la OGPU. Nikolai Yezhov alichaguliwa mwenyekiti mpya wa OGPU. Katika kipindi hiki matukio ya kigaidi ndani ya taifa la Kisoviet yalikuwa yamefikia kilele. Katika kipindi hiki vijana 3,000 wa Yagoda waliuliwa kati ya mwaka 1936 hadi mwaka 1938.
Na baadaye Stalin kwa hofu ya kuja kushindwa kumdhibiti Yezhov wakiwa pamoja, Stalin alimpiga risasi Yezhov na kumuua. Ilikuwa ni mwaka 1938. Baada ya hapo aliteuliwa Lavrenti Beria kuwa mwenyekiti mpya OGPU. Aliongoza kwa miaka 15 ambapo Beria alikuwa ni kiongozi mwenye akili sana, ambapo aliweza kutanua NKVD ikiwa chini OGPU. Na mwaka 1941 mashirika yalitenganishwa ambapo shirika jipya la NKGB likaundwa kutoka kwenye OGPU. Hawa NKGB wao walikuwa na wajibu wa usalama wa ndani wa taifa hilo la Soviet na kuzuia aina yoyote ya kazi, mipango ya majasusi kutoka nchi zingine, kusimamia makambi ya kukusanya na kusimamia maaskari katika vita msituni na kazi mbalimbali kipindi cha vita na Mjerumani wakati wa vita kuu ya pili ya dunia. Mkuu wa kwanza wa shirika jipya la NKGB alikuwa anaitwa Merkulov, ambaye alikuwa ni mtiifu sana kwa Beria na hivyo kugeuza NKGB kama chombo cha Beria. Stalin ili kumdhibiti Beria ndani ya NKGB mwaka 1950, Merkulov alibadilishwa na Viktor Abakumov akawa bosi wa NKGB ambaye hakuwa na mahusiano ya karibu na Beria, lakini baadaye Beria aliweza kumshawishi Stalin kwa Viktor Abakumov alikuwa anataka kumpindua, hivyo mwaka 1951 aliuliwa. Baada ya kifo cha Stalin mwaka 1953, Beria alijaribu kushika nafasi ya Stalin kama dikteta wa taifa hilo, lakini alidhibitiwa na kuuliwa mwaka 1953 hiyo hiyo. Baadaye Nikita Khrushchev akamrithi. Baada ya Nikita Khrushchev kuwa kiongozi wa taifa hilo la Kisoviet, aliweza kufanya mabadiliko ya shirika hilo la NKGB na kulipa jina la mwisho mwaka 1954 na kuitwa KGB, ambapo shirika lilikuwa na wajibu wa kudhibiti jeshi la polisi, kuendesha operesheni mbalimbali, kulinda mipaka ya nchi na kuhakikisha usalama wa ndani wa taifa hilo. Historia ya KGB ya mwaka 1954 mpaka mwaka 1991. Shirika hili lilianzishwa mwaka 1954 huku Moscow. Shirika hili awali lilianzishwa kama kamati ya ulinzi ya taifa la Usoviet na lilijumuishwa kwenye baraza la mawaziri, ila KGB walifanya kazi zao kwa uhuru na kwa kujitegemea kuliko taasisi yoyote ya serikali ya taifa hilo la Usoviet. KGB lilikuwa ni shirika kubwa zaidi la kipelelezi duniani na chombo cha ulinzi cha taifa hilo. Pia KGB ilijihusisha kwenye kila idara na kila kitu katika maisha ya watu ya kila siku katika taifa hilo la muungano wa Soviet. KGB lilikuwa ni shirika la siri na ni shirika ambalo lilijitenga zaidi. Inasemekana kuwa ilikuwa ni vigumu sana kufahamika kwa wananchi. Hawakujua nini kinaendelea au kinafanywa na shirika hilo. Pia KGB ilikuwa imegawanyika katika idara mbalimbali na kila idara ilikuwa inaongozwa na mwakilishi ambaye lengo kuu ni kusimamia kanuni za usalama wa taifa hilo la Usoviet. Zaidi ya watu 500,000 wamefanya kazi ndani ya shirika la KGB na maelfu ya wapelelezi KGB walikuwa katika kila kona katika mataifa mbalimbali duniani kwa malengo mahususi ya kutimiza majukumu mbalimbali yenye manufaa kwa taifa hilo. Mwaka 1977 katiba ya Usovieti ilitamka kuwa baraza la mawaziri litaratibu na kuongoza kazi za mawaziri pamoja na kamati za kitaifa ikiwemo KGB. Tarehe 5 mwezi 7 mwaka 1978, mabadiliko mapya ya kisheria yalipitishwa ambapo yalibadili hadhi ya KGB na kuwa mwenyekiti wa baraza la mawaziri wa taifa hilo la Kisoviet. Jukumu la msingi kabisa la KGB ilikuwa ni kukusanya taarifa za kijasusi kutoka mataifa mengine duniani, kulinda na kuzuia mataifa mengine kuweza kupata taarifa za kijasusi kutoka katika taifa hilo la Kisoviet, kuhakikisha na kulinda usiri katika polisi, askari wa KGB, kuzuia migomo na maandamano katika taifa hilo, kuhakikisha kuna usiri wa walinzi wote wa boda za taifa hilo, na walikuwa na jukumu la kukusanya taarifa za kijasusi kupitia kutegesha simu kwa ajili ya kupeleleza, kutumia tape recorder, key watchers na kadhalika. Lakini pia KGB walisimamia maadili ya Kisoviet yanafuatwa, Na pia walisambaza itikadi za Kisovieti kwa propaganda. Majasusi katika kitengo hiki walihakikisha wananchi wanapata taarifa ambazo zimeruhusiwa tu na serikali ndio ambazo wananchi watapata. Mfumo na utendaji kazi wa KGB ulikuwa katika muundo wa baraza maalum la usalama. KGB ilikuwa inaongozwa na mwenyekiti ambaye alikuwa anaidhinishwa au kupitishwa na bunge la nchi hiyo, lakini mwenyekiti huyu wa KGB alikuwa anateuliwa na chombo cha watungaji sera. Chini ya mwenyekiti wa KGB kulikuwa na wasaidizi ambao wanakuwa mmoja au wawili, na kulikuwa na wasaidizi wa pili wa mwenyekiti wa KGB. Walikuwa wanakuwa wanne au sita. Hawa pamoja na wakurugenzi wakuu wa KGB kwa pamoja waliunda baraza la KGB ambalo lilikuwa na wajibu wa kusimamia utekelezaji wa mambo mbalimbali ndani ya KGB. Majukumu ya KGB yaligawanywa katika mafungu manne ambayo ni moja, kulinda taifa la Usovieti dhidi ya majasusi kutoka nje; mbili, kuficha na kuchunguza makosa ya kisiasa na kiuchumi ambayo yanafanywa na wananchi wa taifa hilo; tatu, kulinda mipaka ya taifa hilo; nne, ni kulinda siri za taifa hilo. Ili kuweza kutimiza majukumu yote haya, kati ya Wasovieti 390,000 na 700,000 walifanya kazi katika bodi sita za wakurugenzi wa KGB. Moja, mkurugenzi mkuu wa kwanza. Alikuwa anawajibika kwa utendaji kazi na kazi zote za kijasusi nje mipaka ya taifa hilo. Ndani ya kurugenzi hii kulikuwa na idara zingine chini yake ambazo ziligawanywa kiutendaji kazi, yaani mafunzo ya kijasusi, ukusanyaji na uchambuzi wa taarifa za kijasusi, na kujua jiografia ya dunia nzima ili kuweza kufanya utendaji kazi wao kwa ufanisi. Kwa kuzingatia aina kazi katika kurugenzi hii, walikuwa wanateua mkurugenzi aliyefanya vizuri zaidi kuliko wakurugenzi wengine, na mwenye historia nzuri ya kitaaluma na mwenye uwezo wa lugha zaidi ya moja, lakini pia mwenye imani kali zaidi ya kijamaa. Mkurugenzi mkuu wa pili alikuwa anawajibika kuhakikisha udhibiti wa mambo yote ya kisiasa na kuzuia ushawishi kutoka mataifa ya nje ndani ya taifa hilo. Alikuwa na wajibu wa kuchunguza makosa ya kisiasa, kiuchumi, kuzuia mabalozi au maofisa wa balozi kuweza kujichanganya na wananchi wa kawaida wa Kisoviet. Walikuwa na wajibu wa kudhibiti na kuangalia watalii wanaokuja kwenye taifa hilo na pia kuiangalia na kufuatilia wananchi wote wa kigeni waliokuwa wanasoma nchini humo. Mkurugenzi mkuu wa tatu. Kurugenzi hii wao walihusika na kuzuia ujasusi katika majeshi yao, na walizuia na kuchunguza shughuli zote za kisiasa ndani ya jeshi la Kisoviet. Ndani ya kurugenzi hii ziligawanyika idara 12 ambazo walikuwa na wajibu wa kuangalia na kuchunguza majeshi mbalimbali ya taifa hilo, pamoja na kazi zote za bunge. Mkurugenzi mkuu wa nne. Hawa walikuwa na wajibu wa kuangalia usalama wa ndani wa taifa hilo kwa kushirikiana na kurugenzi namba 2. Hii kurugenzi iliundwa mwaka 1969 kudhibiti wapinzani wa mawazo ya kisiasa mbali na ujamaa, na hawa walikuwa na kazi ya kuzuia na kuvunja upinzani katika jamii za kidini, na hata wasomi ambao walikuwa wanapinga serikali ya Kisoviet walidhibitiwa au kupotezwa maisha. Mkurugenzi mkuu wa tano. Hawa walikuwa wanawajibika katika swala zima la mawasiliano ndani ya taifa hilo, na pia walihusika kuangalia mifumo ya mawasiliano katika mataifa mengine ya nje, kulinda mawasiliano katika kiwango cha hali ya juu ili maadui wasiweze kujua. Walihusika kufanya mawasiliano idara zingine za KGB walio nje ya taifa hilo, pia walihusika katika kubuni na kutengeneza vifaa vya kisasa vya mawasiliano. Mkurugenzi mkuu wa vikosi vya kulinda boda. Hawa walikuwa na wajibu wa kulinda mipaka ya Sovieti ardhini na majini, na walikuwa na majukumu ya kuhakikisha wanazuia aina yoyote ya mashambulizi au uhamiaji haramu ndani ya taifa hilo wakiwa na silaha zozote. Kuangalia meli zote za kigeni eneo lote la taifa hilo, kila lenye mwanzo lina mwisho pia. Tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 1991, kiongozi wa taifa la Kisovieti Mikhail Gorbachev alikuwa amevamiwa na wanamapinduzi ambao walikuwa wanataka kupindua utawala wake. Hawa wapangaji njama za mapinduzi akiwemo Luteni Jenerali Yuri Peklanov ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa walinzi wa rais. Gorbachev na wengine walikuwa wanaona kama ujamaa unaenda kufa chini ya utawala wa Gorbachev. Walichoamua ilikuwa ni kumshinikiza jiuzuru rais au akabidhi mamlaka kwa makamu wa rais Gennady Yanayev.
Baada ya kukataa kufanya hivyo, walinzi wa KGB walizingira nyumba yake na kuweza kumzuia kufanya mawasiliano na mataifa mengine duniani. Na walimzuia asiweze kutoka pia jijini Moscow. Wakurugenzi saba wa KGB waliokuwa wanafahamika kama Alpha Group walipewa maagizo kudhibiti jengo la shirikisho la Urusi la Kremlin. Tofauti na walivyotarajia wana mapinduzi hao, jengo halikudhibitiwa na kiongozi wa KGB ambaye hakutii amri alikuwa Mikhail Golovatov. Wana mapinduzi badala yake walipanga kufanya mapinduzi baridi siku inayofuata kwa kushawishi makundi ya upinzani yakiongozwa na Boris Yeltsin. Waliweza kulinda jengo la shirikisho la Urusi, lakini hata hivyo mpango wa kuteka jengo hilo haukufanikiwa. Baada ya kutambua mipango yao ya mapinduzi imeshindikana, walipanga njama, walijaribu kufanya mazungumzo na Gorbachev akiwa bado ameshikiliwa na wao, lakini Gorbachev alikataa kuonana na mapinduzi na hata baada ya vikosi vitifu kufika kumkomboa. Wengi walikamatwa na mapinduzi yakawa yamedhibitiwa. Vinara nane muhimu mapinduzi walioitwa Gang 8 waliojaribu kumpindua Gorbachev walikuwa ni makamu wa rais, mwenyekiti wa KGB, waziri wa ulinzi, waziri mkuu, wawakilishi wa baraza la usalama wa Sovieti, President State Enterprise, Industrial Construction, Transport and Communication, na waziri wa mambo ya ndani. Kati ya hao saba walikamatwa na kuhukumiwa kwa makosa ya kutaka kupindua nchi na mmoja alijipiga risasi ya kichwa. Baada ya hapo Gorbachev alifanya mabadiliko makubwa sana, ikiwemo kuvunja baraza la umoja wa muungano wa mataifa ya Kisovieti, na huo ukawa mwisho wa ujamaa kule Urusi na duniani kote. Kati ya watu waliokuja kuondolewa madarakani au kubadilishwa alikuwa ni Vladimir Khrushchev ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa KGB kwa miaka 3. Na nafasi yake ilikuja kujazwa na Vadim Bakatin kama mwenyekiti wa KGB, ambaye baadaye alitoa maoni kuwa KGB ifungwe tu. Na huyu alikuwa ni moja kati ya watu ambao Gorbachev alimpenda. Maana alikuwa ni mtiifu sana kwake, na hatimaye Oktoba 24 mwaka 1991 KGB rasmi kafunga kazi zake. Hivyo basi KGB ilianzishwa tarehe 13 mwezi Machi mwaka 1954 na kufa rasmi tarehe 24 mwezi Oktoba mwaka 1991 chini ya utawala wa Vadim Bakatin na Mikhail Gorbachev. Tofauti na vipindi vya nyuma kabla ya mwaka 1954, KGB haikufa. Ila ilifanyiwa tu marekebisho kulingana na mahitaji, ila mwaka 1991 KGB ilikufa rasmi na kuharibiwa vibaya na kujikuta inabakia mashirika madogo sana baada ya kuvunjwa, na hivyo kujikuta wanabanwa na kushindwa kujitanua na kuwa wenye nguvu kama ilivyokuwa zamani enzi za KGB yenyewe. Baadaye yakaanzishwa mashirika madogo yanayofanya kazi za kijasusi kama zile za KGB ambayo ni 1. The Foreign Intelligence Agency FIA. Hili liliundwa baada ya kufa kwa KGB na kwa sasa wanahusika zaidi na utendaji kazi za nje ya Urusi, kukusanya taarifa za kijasusi na kufanya uchambuzi wa taarifa za kijasusi. Zamani kazi hizi zilikuwa chini ya mkurugenzi mkuu wa kwanza KGB. Namba 2. The Federal Agency for Government Communications and Information, FAGCI. Hii ni muunganiko wa kurugenzi kuu 8 na kurugenzi 16 za ile iliyokuwa KGB, ambapo maelfu ya watu wake waliokuwa KGB waliunganishwa ili kujiunga na Federal Protective Service na the Presidential Security Service, ambao kwa pamoja wana wajibu wa kuhakikisha usalama wa mawasiliano na ujasusi wa nchi unadhibitiwa, na maelfu ambayo inawajibika katika kulinda Kremlin pamoja na viongozi wengine wa serikali. 3. The Federal Security Service, FSS. Hii iliundwa mwaka 1993 baada ya kufukuzwa aliyekuwa waziri wa ulinzi wa taifa hilo. Shirika hili lina watu zaidi ya 75,000 ambao kwa pamoja wana wajibu wa kulinda usalama wa ndani wa taifa hilo. Nje ya mambo yote yafuatayo ni majina ya viongozi waliowahi kuiongoza KGB. Namba 1, Felix Dzerzhinsky alizaliwa mwaka 1877 Na alikufa mwaka 1926. Aliongoza KGB ikiwa kama Cheka kuanzia tarehe 20 Disemba mwaka 1917 hadi tarehe 20 Julai mwaka 1926. Wa pili ni Vyacheslav Menzhinsky. Alizaliwa mwaka 1874 na alikufa mwaka 1934. Aliongoza KGB iliyokuwa inaitwa GPU hadi OGPU kuanzia tarehe 30 Julai mwaka 1926 hadi tarehe 10 Mei mwaka 1934. Watatu ni Genrikh Yagoda. Alizaliwa mwaka 1891 na alikufa mwaka 1936. Aliongoza KGB ikiwa inaitwa NKVD kuanzia tarehe 10 Julai mwaka 1934 hadi Septemba 26 mwaka 1936. Wanne ni Yakovu Agranov, alizaliwa mwaka 1893 na alikufa mwaka 1938. Aliongoza KGB kuanzia tarehe 29 Disemba mwaka 1936 hadi tarehe 15 April mwaka 1937. Namba 5 ni Mikhaili Vrinovsk, alizaliwa mwaka 1898 na alikufa mwaka 1940. Aliongoza KGB kuanzia tarehe 15 April mwaka 1937 hadi tarehe 28 Machi mwaka 1938. Namba 6 ni Lavrenti Beria, alizaliwa mwaka 1899 na kufa mwaka 1953. Aliongoza KGB kuanzia tarehe 29 Septemba mwaka 1938 hadi tarehe 26 Juni mwaka 1953. Namba 7 ni Ivan Serov. Alizaliwa mwaka 1905 na kufa mwaka 1990. Aliongoza KGB kuanzia tarehe 13 Machi mwaka 1954 hadi tarehe 8 Disemba mwaka 1958. Namba 8 ni Alexandra Shelepin. Alizaliwa mwaka 1918 na kufa mwaka 1994. Aliongoza KGB kuanzia tarehe 25 Disemba mwaka 1958 hadi tarehe 13 Novemba mwaka 1961. Wa tisa ni Vladimir Semichastin. Alizaliwa mwaka 1924 na kufa mwaka 2001. Aliongoza KGB kuanzia tarehe 13 Novemba mwaka 1961 hadi tarehe 18 Mei mwaka 1967. Wa kumi ni Yuri Andropov, alizaliwa mwaka 1914 na kufa mwaka 1984. Aliongoza KGB kuanzia tarehe 18 Mei mwaka 1964 na hadi tarehe 26 Mei mwaka 1982. Namba 11 ni Vital Fedorchuk. Alizaliwa mwaka 1918 na kufa mwaka 2008. Aliongoza KGB kuanzia tarehe 26 Mei mwaka 1982 hadi tarehe 17 Disemba mwaka 1982. Namba 12 ni Victor Chebrikov. Alizaliwa mwaka 1923 na kufa mwaka 1999. Aliongoza KGB kuanzia tarehe 17 Disemba mwaka 1982 hadi Oktoba 1 mwaka 1988. Namba 13 ni Vladimir Khrushchev. Alizaliwa mwaka 1924 na kufa mwaka 2007. Aliongoza KGB kuanzia Oktoba 1 mwaka 1988 hadi Agosti 22 mwaka 1991. Namba 14 ni Leonidi Shebarshin. Alizaliwa mwaka 1935 na kufa mwaka 2012. Aliongoza KGB kuanzia 22 Agosti mwaka 1991 hadi 23 Agosti mwaka 1991. Namba 15 na wa mwisho ni Vadim Bakatin.
Alizaliwa mwaka 1937 na alianza kuiongoza KGB kuanzia tarehe 23 Agosti mwaka 1991 mpaka tarehe 22 Oktoba mwaka 1991. Na huo ndio mwisho wa simulizi ya shirika la ujasusi la KGB. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar.